Nikaribishe mtazamaji wa Star Extension East Africa popote pale ulipo, karibu katika kipindi kizuri kabisa cha The Mic Talk Time. Nami mtangazaji wako Emmanuel Paul ambaye ni kiongozi wa Star Extension East Africa. Leo katika kipindi hiki kizuri kabisa cha The Mic Talk Time tutakuwa na mada ambayo inazungumzia nini chanzo cha vijana kutumia madawa ya kulevya. Utakwenda kuwasikia watu mbalimbali ambao watakwenda kuchangia mawazo yao kuhusiana na mada yetu hii, lakini pia ninajua mwisho wa siku utakuwa na kitu ambacho wewe utakuwa umejifunza, na zaidi ya yote pia utaweza kuisaidia jamii ambayo inaangamia kwa kutumia madawa ya kulevya. Endelea kuwa pamoja na mimi mpaka pale ambapo nitakwambia bye bye.
Jina langu naitwa Lydia Charles na unatazama Star Extension East Africa.
Karibu mtazamaji wa Star Extension East Africa. Hapa nilipo niko na vijana, lakini pia kuna vitu ambavyo tunakwenda kuvijadili. Lengo hasa na msingi ni kwa ajili ya kuendelea kulijenga taifa letu, ama pia vijana kuweza kuwekana sawa. Na leo katika kipindi hiki hapa cha The Mic Talk Time tutakwenda kuzungumzia habari ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa nini vijana wengi wamejiingiza katika utumiaji wa madawa ya kulevya? Kwa hiyo tutakwenda kujua sababu haswa ni nini, kwa sababu pia niko na vijana ambao utakwenda kuwasikia wanaitwa nani kwa majina yao, lakini pia utakwenda kuwasikia basi wakichangia juu ya hii mada ambayo tunaizungumzia mahali hapa. Jina langu naitwa Emmanuel Paul Swea. Basi utakwenda kumsikia huyu hapa wa kwanza anaitwa nani, lakini pia atakwenda kutuambia je, chanzo cha vijana wengi kujiingiza katika utumiaji wa madawa kulevya ni nini haswa? Huyu yangu naitwa nani pengine?
Naitwa Robert Daudi Kanyanya.
Dr. Robert Kanyanya.
Naam.
Kumekuwepo na utumiaji wa madawa kulevya kwa vijana walio wengi.
Ndio.
Unafikiri tatizo haswa ni nini?
Tatizo mimi ninaloona
ndio
naweza likaletelezwa na wazazi au mtoto mwenyewe.
ndio Ndio.
Ninapoongelea wazazi namaanisha ya kwamba wazazi unakuta hakai karibu na mtoto wake na kumweleza nini maana ya madawa ya kulevya. Maana mtoto hajui, yeye anapoenda kukutana vijana wenzake anawaambia hebu tumia hiki hapa, hiki hapa kitakusaidia hiki na hiki, kumbe mawazo ambayo sio kabisa. Aidha wazazi wangekana watoto wao na wakawaeleza nini maana ya madawa ya kulevya, halafu madhara yake ni nini.
ndio
Angetoka pale kwenda kushawishiwa na vijana wenzake, angekatamana tayari ameshajua madhara ya madawa ya kulevya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba vijana wengi wanajiingiza katika madawa ama utumiaji wa madawa kulevya kwa sababu hawajui athari za madawa ya kulevya?
Baadhi hawajui na baadhi wanajua.
Baadhi hawajui na baadhi wanajua.
Ndio.
Lakini pia labda swala zima la madawa ya kulevya tukiliongelea, labda mtoto anapoanza shule ya msingi, labda pengine akiwa darasa la kwanza, si ndio?
Ndio.
Elimu hii pengine inatolewa huko mashuleni?
Elimu hiyo haitolewi mashuleni.
Ndio.
Ndio nasema kwamba hii elimu itolewe tu na wazazi.
Ndio.
Maana shuleni haitolewi, hata sehemu mbalimbali mkusanyiko wa watoto wa vijana haitolewi hiyo elimu. No, naona serikali imejisahau sana kuhusu kuweka utaratibu wa kituo ama sehemu fulani kwenda kuwafundisha watoto nini maana ya madawa ya kulevya halafu na athari zake. Maana pale hakuna faida. Tunapoongea madawa ya kulevya hakuna faida, mimi ninavyojua.
Ndio.
Kilichopo ni athari tu, madhara.
Mtazamaji, hapa kuna kitu ambacho tumeweza kubaini kwamba kumbe pia jamii haina ufahamu juu ya athari za madawa ya kulevya. Lakini pia tunaona kumbe elimu hii pia ingeanza kutolewa mashuleni. Mtoto anapoingia anafundishwa juu ya athari ya madawa ya kulevya, pengine taifa ama dunia kwa ujumla isingekuwa inapita katika janga hili. Basi hata kama kungekuwepo na watumiaji wangekuwa ni wachache sana. Pengine wewe unaiambia nini sasa pengine serikali, kwa sababu tumeona kwamba kumbe ili elimu hii basi iweze kwenda sambamba, kama mzazi ataweza kumwelimisha mtoto wake, lakini pia serikali ikaingiza mtaala pengine katika shule ambao unazungumzia athari za madawa ya kulevya. Pengine wewe ukiwa ni mzazi ama pia pengine ukiwa ni kijana, unawaambiaje hasa vijana ambao pengine Wamejiingiza katika utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia ama kwa wale ambao bado, lakini pia wana matazamio pengine ya kuingia huko?
Kwanza kabisa mi naona serikali isaidie.
Ndio.
Je, itasaidieje serikali?
Ndio.
Serikali itasaidia ifike sehemu ione hili ni tatizo ambalo linapelekea vijana wengi kutofikia malengo yao ama ndoto zao.
Ndio.
Sasa naomba serikali angalau iweke hili tatizo hata kwenye mada za masomo, mtaala wa masomo lifundishwe kwamba nini maana ya madawa ya kulevya na madhara yake.
Ndio. Ndio.
Mi naona kwa hilo serikali inaweza ikasaidia sana.
Ndio.
Na kwa wale vijana ambao wanatumia,
Ndio.
mimi naomba tu waache, maana nikiwauliza ni nini faida tangu uanze umepata faida ipi, hawezi akanijibu.
Ndio.
Nina uhakika hawezi akanijibu kwamba mimi nimetumia madawa ya kulevya nimepata faida hii hapa.
Ndio.
Hakuna.
Ndio.
Na wale ambao wanatarajia kufanya hicho kitendo, kujiingiza kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya, ninawaomba chonde chonde wasisubutu kufanya hicho kitendo, maana tunachoangalia kitu cha faida.
Ndio.
Dunia ya leo tuna focus kwenye kitu ambacho ni cha faida.
Ndio.
Sasa we unaenda kwenye kitu ambacho hakina faida, ni nini unachotegemea?
Mtazamaji, mimi nafikiri pale ulipo kuna vitu ambavyo unaendelea kujifunza na kupata elimu zaidi, lakini pia una kuwa na kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika maisha yako, lakini pia hata kuelimisha jamii ambayo imekuzunguka juu ya athari za utumiaji wa madawa ya kulevya. Umeweza kumsikia anaitwa Dr. Kanyanya pia akiweza kupambanua mambo kuhusiana na athari za madawa ya kulevya, haswa swala hili vijana walio wengi wameweza kuingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Pia pembeni yangu hapa pia kuna kaka huyu pia na utakwenda kumsikia jina lake anaitwa nani, lakini pia anasemaje kuhusiana na hii mada yetu ya leo kwamba kwa nini vijana wengi wanajiingiza katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Kaka, pengine jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ramadhani Ibrahim.
Ndio.
Naishi mtaa wa 14 Kambarage.
Ndio.
Bana, kwa hili swala nasema kwamba hakuna mzazi anayependa mwanae apotee.
Ndio.
Unaona, unapomzaa mtoto unajua unampa elimu kuanzia utoto mpaka utu uzima.
Ndio.
Japokuwa huwa hatukui na wazazi, hatukai na wazazi muda mrefu, lakini mimi naamini hakuna mzazi anayependa mtoto wake apotee.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba hili swala la madawa ya kulevya, vijana wengi wanaingia kwa sababu ya kutokuwa na uelewa.
Ndio.
Alafu kingine kutojielewa kwamba mimi naenda wapi.
Ndio.
Kwa sababu unapokuwa unakaa nyumbani unafikiria kwamba kwanza unapokuwa nyumbani kwamba hapa nilipo nipo nyumbani. Saizi nina muda wa kupumzika. Saizi nina muda wa kufanya kazi.
Ndio.
Umeona? Hautakuwa unawaza au unafikiria kwamba nitoke niende sehemu fulani, nikafanya mambo yangu, nikapige mambo yangu.
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia kuna kitu hapo nimeweza baini. Wewe unataka kuniambia kwamba vijana wengi ambao wanajiingiza katika utumiaji wa madawa ya kulevya pengine hawana shughuli za kufanya?
Shughuli ndio hawana kazi za kufanya, kwa sababu unapokuwa unajishughulisha au unajituma siku zote huwezi kufikiria kitu kibaya au huwezi kufikiria kufanya kitu kibaya.
Ndio.
Kwa sababu unapouchosha mwili huwezi kulala usiku mzima. Umetoka kazini kwako umepiga kazi kabisa ninavyoamini mimi, kazi kama naifanya mimi.
Ndio.
Alafu eti ukalala usiku ukaanza kufikiria kitu kingine.
Ndio.
Hiyo haitawezekana hata siku moja.
Okay, pengine sasa unamwambiaje kijana ambaye tayari amekwisha kujiingiza katika utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia kuna mwingine ambaye bado hajajiingiza, lakini pengine marafiki waliomzunguka wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo hata yeye ana athari ya kuweza kujiingiza kwa sababu watu waliomzunguka pengine wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo pengine unamwambiaje huyu kijana ambaye anakutazama sasa?
Ni maana kijana unayenitazama mimi hapa kama kijana mwenzangu,
Ndio.
Mwanaume mwenzangu, bana, hii kitu dawa haifai.
Ndio.
Na haipendezi kabisa hata kwa nchi yetu.
Ndio.
Hata sehemu yoyote inapigwa vita sana.
Ndio.
Kikubwa sisi vijana kuna kazi nyingi za kufanya.
Ndio.
Usikimbilie mjini tu, hata vijijini kuna kazi.
Ndio.
Na pia mali inapatikana shambani, sio mjini.
Ndio.
Unapokuja mjini sawa, tukatai, lakini kumbuka ulikotoka kwamba nimetoka wapi na ninaenda wapi. Usifike mjini ukafata mkumbo.
Umeona? Sio kila unayemuona amependeza au ana kitu au anatumia kitu, huwezi jua akianza lini au ameshawishiwa na nani. Kiufupi tu vijana wenzangu, yani mimi napenda kuwaambia kwamba haya masuala tuepushane nayo kabisa mbali. Tupige kazi kama rais wetu jinsi anavyotuambia. Hapa kazi tu.
Sawa sawa. Kumekuwepo pia mimi pengine umaskini pia labda unachangia mtu kujikuta ameingia katika swala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya.
Hapana, mimi naamini unapokuwa maskini kwanza ni chachu ya maendeleo kwa akili ya kijana au mwanaume mwenye familia yoyote. Umaskini hauwezi kusababisha wewe ukaingia kwenye kitu kwenye janga kama hili hapo. Kwanza unapozaliwa hauna kitu. Akili yako moja kwa moja imewaza kwamba sina kitu, natakiwa nipambane nipate kitu. Huo na wivu wa maendeleo, sio na wivu wa kuiba vitu vya watu, kudokoa. Kuwa na wivu wa maendeleo, wa kujituma, ufanye kazi upate kitu.
Sawa sawa. Okay, umeweza kumsikia vizuri kabisa, anaitwa Ramadhani, ameweza kuzungumza vitu vya msingi ambavyo kijana wewe vinakujenga, lakini pia kwako wewe mzazi unapata vitu ambavyo pia unaweza ukakaa ukaelimisha familia yako ama watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu tumeona pia tunaona kwamba tunagundua kumbe elimu pia haipo. Wazazi wengi hawana utaratibu wa kukaa na familia zao ama watu wanaowazunguka kuwaambia juu ya athari za utumiaji wa madawa kulevya. Lakini pia tumeona pia ipo changamoto kwamba hili swala lingeanzia ngazi ya chini kabisa. Mtoto anapoingia shule ya msingi anaanza kufundishwa athari za utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo pengine leo hii tusingekuwa na vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya. Pembeni yangu pia hapa niko na kaka huyu ambaye pia nao tutakwenda kumsikia anaitwa nani, lakini huyu bwana ni msanii. Mimi kidogo nahitaji kidogo aweze kutupa kwa sababu ni kijana na hiki ni kipindi cha The Mic Talk Time. Kwa hiyo azungumze na mic yake kidogo aweze kuchana tuweze kusikia mistari miwili mitatu, alafu baadaye atatuambia pia mchango wake wa kimawazo. Bana, karibu sana. Kwanza utuambie nani, lakini pia hebu tupe kidogo freestyle.
Asante. Naitwa Willy Baringi. Ya, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio. Lakini kabla hujaingia kwenye uimbaji wa Injili, uliwahi kunigusia siku moja kwamba wewe ulikuwa ukiimba nyimbo za yo yo. Hebu tupe freestyle kwanza huko kwanza.
Furaha nilionayo moyoni haielezeki, aliyonitendea Bwana mengi hayana idadi. Upendo wa Mwenyezi kwangu haupimiki, ndio maana mimi kumwimbia sichoki. Naimba usiku, naimba mchana, wona nishangaa, kwenye dhiki, katikati ya shida na njaa, moyo wangu bado umejawa furaha. Ungana nami pamoja, acha kuzubaa.
Mtazamaji, umeweza kusikia anaitwa Willy Baringi ya. Ni mmoja kati ya vijana pia ambao ni mwimbaji, lakini leo hii tuko katika kipindi kizuri kabisa cha The Mic Talk Time, naye tutakwenda kumsikia ana yapi ambayo anakwenda kutuambia kuhusiana na mada yetu, kwa nini vijana wengi wanajiingiza katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Karibu.
Asante. Mi kwa maoni yangu kwamba kwa nini vijana wengi wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwanza kabisa naweza nikasema kwa haraka naviona ni vitu viwili, kuna malezi pamoja na mazingira.
Ndio. Ndio.
Kwamba malezi mabaya yanasababisha vijana wengi kuingia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu hawajalelewa vizuri, hawajafundishwa kutoka nyumbani maadili mazuri. Sio tu kwamba hajafundishwa kwamba ukitumia madawa ya kulevya nini, hajafundishwa maadili mema.
Ndio.
Sasa kama hajafundishwa maadili mazuri, akikutana na mazingira, tunakuja kusema mazingira, mazingira ambayo yanamvutia yeye kuingia kwenye madawa ya kulevya, inakuwa ni rahisi kwa sababu maadili yake ni mabaya toka nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mazingira anakutana na mazingira gani? Kwa mfano anakutana na marafiki ambao wanatumia, aidha wanatumia au wanajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, maana wapo mtaani wanaozifanya hizo biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo atakapokutana na hayo mazingira itakuwa ni rahisi kwake kushawishika. Yaani kutoka mazingira yaliyomzunguka kwa muda mrefu, anashinda na watu wa aina gani, anashinda sehemu gani, marafiki zake ni watu wa aina gani, inamfanya kijana ashawishike kuingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi zaidi naona ni mazingira na malezi ndio visababishi vikubwa kabisa vya vijana wengi kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Okay, labda pengine mazingira ni vipi? Ungeweza kufafanua zaidi mtazamaji akaweza kuelewa unapozungumzia mazingira kama mfano.
Mfano wa mazingira ambayo yanamshawishi kijana, anapoongelea mazingira namaanisha ni pale kwamba kijana yeye labda kwa mfano shughuli yake Watu wanaofanya nao kazi ni watu wa aina gani? Tumeshuhudia hata kwa mfano hata wasanii wengi wameingia kwenye madawa ya kulevya, lakini ukiangalia ni ile kampani yao,
Kwamba ile kampani yake ni ya watu wa aina gani. Unakuta kampani yake ni ya watu aidha wanaouza madawa ya kulevya au wanaotumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanamshawishi kijana kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya kiulaini kabisa.
Okay, unamwambia nini mtazamaji ambaye anatuangalia, lakini pia kwake kijana ambaye tayari amekwisha kujiingiza katika utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia kuna mwingine ambaye bado, ushauri wako haswa?
Ushauri wangu kwa kijana ambaye tayari ashakuwa mwathirika wa madawa ya kulevya, kwanza pale huwa kuna tatizo kubwa sana la mambo ya kisayansi, kwamba ile kitu ikishaingia kwenye damu kutoka huwa sio rahisi.
Ndio.
Kwa mimi ambaye ninamwamini Mungu, naweza kuamini kwamba anahitaji kwanza kabisa ni huduma ya kiroho.
Ndio.
Kijana kama huyo anahitaji huduma ya kiroho ili maana tunaamini sisi kwamba Yesu hashindwi kitu chochote.
Ndio.
Kama aliweza kuacha utukufu mbinguni akaja duniani akafa msalabani, hamna, kila kitu kilikwisha. Kwa hiyo akipata matibabu ya kiroho kijana ndo anaweza akabadilika kirahisi. Maana tumeona vijana wengi, kwa mfano kuna taasisi mbalimbali zinajitolea zinatoa hii kwa sober house, wanaita sober house, wanawapa matibabu ya kisayansi na nini, lakini mtu atakaa siku mbili mara utasikia tena asharudi. Atatulia siku mbili atakiri mwenyewe kweli nilikuwa natumia nimeacha, lakini tena baadaye atarudi. Kwa hiyo mimi nadhani matibabu ya kiroho ndio yanayohitajika zaidi kwa ambaye tayari ashaingia kwenye madawa ya kulevya.
Sawa.
Ndio, lakini kwa yule ambaye bado asije akajaribu, asipende kujaribu. Maana yani mwanzo huwa ni kujaribu. Nishakutana hata vijana wengi wale wae kutumia, wanasema ni kujaribu. Hata wanaotumia hivi vinywaji vyetu hivi bia nini, anajaribu kidogo, leo atachanganya na soda, kisha anachanganya nini, mwishowe anakuwa addicted moja kwa moja. Kwa hiyo ambaye hajaingia asijaribu kabisa, asijaribu sijui leo nina mawazo sana, labda niyapotezee mawazo huku. Hapana, utazua vitu vingine ambavyo vitaharibu maisha yako forever.
Mtazamaji, umeweza kusikia mambo mazuri kutoka kwa vijana ambao leo tulikuwa tukizungumzia kwa nini vijana wengi wanaingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Kila mmoja ameweza kufunguka kwa namna yake. Umeweza kukusanya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo hapa ninaona kwamba vijana wameweza kuzungumza sababu nyingi sana, lakini pia wameweza kutoa ushauri wao. Jina langu naitwa Emmanuel Paul. Leo pia nilikuwa na vijana ambao tulikuwa tunazungumzia mada kwa nini vijana wengi wanaingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa pamoja tuambie vijana utumiaji wa madawa ya kulevya wala sio dili, si ndio? Kwa pamoja tuzungumze hivyo, tuwaambie hapo. Twende kwa pamoja. Utumiaji wa madawa ya kulevya sio dili. Tupige kazi tu, si ndio? Kwa ajili ya kujenga taifa na kesho ya kwetu, si ndio? Bana, mimi nashukuru sana, niwatakie jioni njema sana. Nashukuru kwa muda wenu.
Ninaamini umeweza kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na madawa ya kulevya. Umeweza kupata elimu ambayo kimsingi utaweza kusaidia jamii ambayo inakuzunguka, kwamba vijana, hebu tuache kutumia madawa ya kulevya, lakini zaidi tutumie nguvu zetu na akili zetu kwa ajili ya kuijenga kesho yako ama kuijenga uchumi wa nchi na si kutumia madawa ya kulevya. Jina langu naitwa Emmanuel Paul Swea, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu kupitia Star Extension East Africa. Hadi wakati mwingine, bye.